Naitwa Dr. Rashid Mfaume, ni mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Leo hii tukio ambalo liko mbele yetu ni uzinduzi wa uimbaji wa kaswida zenye jumbe mbalimbali za kupambana na Uviko 19, na sisi kama serikali kwa kweli tuendelee kuwashukuru sana viongozi wa dini, kwa sababu tulikutana nao tarehe 21 mwezi uliopita, tukawaomba watusaidie kwa namna wanavyojua katika aina ya ubunifu ambao wanaweza wakaufanya, ili watusaidie kufikisha jumbe mbalimbali kwa waumini, lakini kupitia kwa waumini tunaamini kwamba jamii mzima itakuwa imepata jumbe. Sasa tushukuru sana jumuiya ya vijana ya BAKWATA kwa hiki ambacho wamekifanya. Sisi tunaita kama ni ubunifu, kwa sababu waliandika andiko, tukawasiliana na sisi tukawasaidia kuwaunganisha na wenzetu wadau wa maendeleo, wenzetu shirika la MDH. Na kwa kweli nichukue nafasi hii kwa shukrani ya dhati kabisa kuwashukuru sana MDH. Hawakusita kuwasapoti wenzetu viongozi wa dini baada ya kuona kwamba mara nyingi viongozi wa dini wanapopata fursa, wanapowezesha, wamekuwa ni wa msaada mkubwa kwetu. Na sisi kwa vijana ambao wamejitokeza kwenye mashindano haya, sisi tuendelee kuwapa moyo tu, kwa sababu wao kwa wao ni mashindano, ila kwetu sisi tunaangalia ile thamani ya wao kushiriki na jumbe ambayo wanaitoa dhidi ya mapambano dhidi ya Uviko 19. Kwa hiyo tumewasihi hata wale ambao katika mchujo kwa bahati mbaya hawatapata fursa ya kwenda katika hatua nyingine, wasikate tamaa. Tunawategemea sana wakatufikishie jumbe hizo, wananchi waendelee kuchukua tahadhari ya matumizi ya barakoa, matumizi ya sanitizers, vifukusi, uchanjaji, kuchanja, hilo ndio kubwa sana. Na mimi nimeshukuru jumbe nyingi zinazungumzia kuhimiza watu wakachanje, kwamba chanjo hizi ni salama, chanjo hizi hazina madhara. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea tu kuwashukuru viongozi wetu wa taasisi za dini, na nitoe rai kwa viongozi wengine pia wa dini mbalimbali, wa madhehebu mbalimbali, tuige hiki kizuri ambacho kinafanyika. Na tumeona matokeo ya kuwaunganisha, kuwajumuisha viongozi wa dini katika hizi hamasa au afua za kupambana na Uviko 19. Tumeona hata kwa mfano kwenye uchanjaji kwa Dar es Salaam, idadi ya watu ambao wanachanja kwa siku imeongezeka sana. Huko nyuma ilikuwa tunapambana sana, tunachanja watu 800 tu mkoa mzima wa Dar es Salaam, lakini sasa hivi tunaenda mpaka watu 6,000 kwa siku. Sasa hii inatupa moyo kwamba kumbe tunavyounganisha wadau mbalimbali, sasa viongozi wa dini, kwa sababu wote sisi ni waumini, ni wachache sana ambao hawana dini, lakini wengi kama sio Muislamu kwenye madhehebu mbalimbali, basi ni Mkristo kwenye madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo niombe tu viongozi wa dini kwamba tuendeleze kizuri ambacho tunakifanya, na pia sisi kama serikali tutaendelea kushirikiana nao. Wamekuwa wamefanya kazi kubwa sana, pamoja na maombi ya kuombea nchi hii, ya kuombea dhidi ya magonjwa mbalimbali, lakini hiki ambacho wanakifanya nje ya maeneo ya ibada, nje ya misikiti, nje ya makanisa, kwa sisi ni kikubwa sana na tunakiunga mkono.